Mtu anaweza tu die. Hello? Hello? Si ni mimi Faridah. Ando. Ando, si ni mimi Faridah. Fa ule wa TikTok. Ule baby mama wako ah. Nilikuwa najua tu ni jokes. Ando nilikuwa nasema hapana, mimi hata leo sitaki kutukanana. Mimi hata leo sikutusi. Unasikia mpaka naongea Kiswahili hata sikuongelesha Kiluhya juu sitaki watu wajue mimi baby daddy wangu ati ni Mluhya. Hapana, si ati Mluhya ni mbaya, ni yani tu wanaweza kutamani. Sina, nilikuwa nauliza aje. Kuna nilikuwa nimetumia hapa list ya mtoto ya shule ya requirement, ndo nilikuwa nataka ukuje upitie, ukuje uone. Najua naweza tuma ikuje. Najua wanatumana, lakini kuna reason, kuna sababu. Ando ni kuja tu uchukue. Hapana, sikiza, unaweza kuja tu, hata nitakupatilia kwa gate, au utaingia kwenye. Ando mimi sikutrap. Si like si kuweka Netflix la hata saa hii sijaweka Netflix. Imagine hata mtoto ako tu hapa anakungoja atakuona. Siko pe, ando ni si hivyo. Yaani ile time, yes, ile time najua nilikuwa nimemaliza kuninio si ovulation. Sasa hata sikupigiji ovulation. Omwana aliana na mtoto ako hapa hivi hata ndiye ana ndakutumia hata pesa ya nduthi ando. Ah, si ati niko na pesa, na sina pesa, nataka tu ufike kwanza ndo nikuonyeshe requirements za mtoto. Ando. Ando ni mtoto, hata ni mtoto mwenyewe. Imagine siku hujaona mtoto. Mimi umeniona juzi nikikuja kuonyesha wanataka requirements, but requirements wamesha print imekuja, ndo hata mtoto ndiye ametoka naye shule akaleta. We, ni mtoto ako hapa, salimia baba. Hata sauti ni ako na homa. We kuja tu, kuja tu. Ni mtoto, imagine anataka kuona. Mimi kwanza unafikiri anaweza taka kukuona juu ya nini? Si ni requirement mtoto asome, akapate ni mawaidha, apate maisha mazuri. Nimepika. Ando. Alo? Ando? Na hiyo sawicha, si ukuje tu, imagine ni mtu. Sawa, dakika ngapi? Kwani ulikuwa tu hapa? Awen, acha nichemshe chakula basi ndo alafu nitengeneze kitanda. I mean nitengeneze meza yani ya kuweka chakula. Ando nani meza, alo?